Shukrani sana. Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba fanya tuko vizuri, mfanya maandalizi mazuri, tuko tayari kwa mchezo. Kama unafahamu kwamba mchezo wa kesho mechi moja ambayo itakuwa nzuri, ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini kwa yote tumejipanga kuhakikisha kwamba tutapata matokeo mazuri.
Okay, maswali kwa kocha wa Pamba Jiji.
So coach, tumetoka kucheza mechi mbili ngumu na mmepata matokeo ya ushindi, lakini toka mpate ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Fountain, mna mechi saba, kila mechi mnafunga goli moja au chini ya hapo, na kila mechi ambayo mnaruhusu goli pia imekuwa ngumu kwa maana kwamba hamuibuki na ushindi. Eneo hili la ushambuliaji umeshughulika nalo kwa kiwango gani kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho?
Kwanza kikubwa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nadhani kama ulivyosema tumekuwa na ligi sio rahisi, ligi ni ngumu na kila timu imejipanga, lakini ukiangalia matokeo ambayo ni kwamba tunamshukuru Mungu kwamba hebu hizi mechi mbili za mwisho kila mechi imepata goli. So ni jambo zuri kwa sababu unapotengeneza nafasi mbili tatu unapata nafasi moja, bado timu imefanya vizuri na bado wanaweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini kikubwa ni kwamba sio kufanya mfano wa ushambuliaji pekee tu, tunafanya idara zote, tunafanya kazi idara zote kuhakikisha kwamba huko nyuma kwenye defense haturuhusu goli, pia na kwenye attack tunapata goli. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nawapongeza vijana wangu hadi sasa.
Swali lingine?
Coach, Wanapamba wana matumaini makubwa na timu yao na wametoka kushinda mchezo dhidi ya Azam. Tutegemee ushindi kwenye mechi dhidi ya Coast kesho.
Kama nilivyosema, hivi sasa ni lala salama, kila mechi ni ngumu, hakuna mechi nyepesi wala hakuna mechi rahisi. Kubwa ni kwamba jana uko umejipanga, basi unapata matokeo mazuri, lakini kikubwa kama nilivyosema, Pamba bado hajawa sehemu salama, bado tuko chini, tunapambana kuelekea kwenye nafasi za juu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wananchi wetu watuombee dua, jana mke salama kesho, basi tukapambane uwanjani.
Swali la mwisho.
Sawa coach, tumeshuhudia mara kadhaa timu zinazocheza na zile timu kubwa kwenye ligi yetu kwa maana Simba, Yanga na Azam. Mechi inayofuata inakuwa ngumu pengine kutokana na fatigue na energy inatumika kubwa sana. Quality ya wachezaji wa timu hizi inafanya wapinzani watumie energy kubwa sana. Timu yako ikoje katika eneo hilo la wachezaji? Fatigue ipo, kuna injury yoyote kutokana na mechi iliyopita ambayo imefanya kazi kubwa sana kupata alama tatu ngumu dhidi ya Azam?
Fatigue ipo tu, hata timu za Dodoma, nadhani timu za Dodoma away vijana tukasafiri tukaja tena Mwanza kukutana na mechi ngumu. Kwa hiyo fatigue lazima iwepo, lakini yoyote, kwa sababu kuna wengine wako injury kama unavyosema, wengine wako pengine fatigue imekuwa kubwa, tunawapumzisha, tunaingiza wengine. Kwa hiyo same hata kesho leo pengine itakuwa hivyo, mchezaji ambaye atakuwa haipo katika hali nzuri, basi mwingine anachukua nafasi. Kama nilivyokuambia hivi sasa, uzuri wa kwamba Pamba Jiji dirisha dogo imetusaidia kwa sababu tumeongeza wachezaji ambao nadhani wameleta ushindani kwenye timu, wameleta ushindani kwa maana kwamba kila nafasi ina wachezaji wawili mpaka watatu. Kwa hiyo nadhani hata fatigue ikiwepo, basi nampumzisha ambaye alichoka, tunaingiza mwingine.
Okay, asante sana kocha Fred Felix Minziro kueleza mipango ya timu ya Pamba Jiji kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union. Naomba.